Unaona?
Twambombo.
Ndaga kyara baba.
Ndaga ndaga Fiji.
Aziz, muda mrefu msimu ulianza vizuri kidogo, lakini hapa katikati umepotea, labda ni nini?
Sijapotea, nadhani ni kawaida kwa mchezaji, lakini pia sio tu kwamba nimepotea, nadhani ni changamoto tu za kiafya hapa katikati zimepitia majeraha nini, kwa hiyo ndio hivyo, lakini sio kwamba kama unavyoona kama sasa hivi mechi ngapi hizi nilikuwepo. Kwa hiyo ni swala la majeraha tu ambayo yananisumbua sumbua kidogo, lakini sasa hivi niko sawa.
Kupotea kwako kulikuja wakati mfupi ambao baada ya kutokea makelele wakati wewe na uongozi wa klabu. Hii ni sababu mojawapo pia?
Hapana, hapana, hapana. Ni changamoto tu ambazo zipo kwa mchezaji yote inaweza kumkumba. Hiyo haihusiani na kile ambacho kilikuwa kinasemwa. Kwa hiyo nadhani tu ni majeraha. Kwa mfano kama nakumbuka, lakini sijui kama unajua kuna vitu vingine vinakuwaga ni vinabaki kwenye idara maalum, kwa mfano kama ya udaktari na nini. Lakini mimi niliumiaga muda mrefu kidogo. Hata ile wakati naenda Mapinduzi nilikuwa na majeraha, nilicheza mechi moja kama nakumbuka. Kwa hiyo nilivyorudi tena nikapata tena majeraha, kwa hiyo ikawa imeniweka nje muda mrefu sana, kwa hiyo ndio hicho. Lakini
Kwenye hizi klabu kubwa mbili, Yanga ndio unaowatumikia sasa. Ni timu ya aina gani tangu umeingia?
yani kiujumla ni timu ambayo ina malengo makubwa kama klabu. Kwa hiyo na ni timu ambayo ina mashabiki wengi ambao wanatamani timu yao ifanye vizuri kila wakati. Kwa hiyo sisi kama wachezaji kazi yetu ni kupush kuhakikisha kwamba furaha ya wananchi inabaki pale pale kila siku. Yeah, kwa hiyo nadhani ndo lengo letu kubwa, na hapa katikati pia tumepitia kidogo misuko misuko, sukosuko kidogo ambayo haijakaa sawa, lakini nami nitaendelea, tutapambana tuhakikishe turudishe furaha ya wananchi.
Wakati huu ambao timu imekuwa ikipata sare za mfululizo, kama wachezaji kuna kitu gani huwa mnazungumza?
Sisi kama wachezaji tunajaribu sana kutiana moyo kuhakikisha kwamba tusitoke kwenye kile ambacho tunakiamini, kwenye yale malengo yetu, kwa sababu tunajua kwenye mpira kila kitu kinatokea na kinatokea kwa sababu, na kuna kitu ambacho huwezi kuzuia. Kwa hiyo lakini sisi kama wachezaji tunajaribu kupambana kuhakikisha kwamba yale malengo ya klabu ambayo tumejiwekea kwa msimu yakamilike.
Kwenye eneo unalocheza unacheza as a holding midfielder, kiungo mkabaji. Changamoto ya nafasi ikoje? Kuna kina Damaro pale, kina Mudathiri.
Changamoto nafasi ipo kila sehemu, hata leo hii ukitoka nje ya Yanga kuna changamoto utapata vile vile tu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunajaribu kusapotiana kwa kila hali ili kuhakikishe timu inafanya vizuri, na ndio lengo letu kubwa. Kama akicheza Damaro, timu ikifanya vizuri wote tunafurahi, ikicheza Duke timu ikifanya vizuri wote tunafurahi, ndio malengo yetu ya klabu.
Nafasi ngapi unaweza kucheza uwanjani?
Sasa zamani inategemea sasa kwenye ukuaji. Zamani mimi nimeanzia kucheza kama namba 8 zamani, lakini mpira ambao tuseme mpira mtaani ndondo, sio unajua unapo kwenye ukuaji. Kwa hiyo namba 6 ndo namba yangu ambayo ndo namba yangu ya kwanza ambayo napenda. Lakini kama kuna kuwa na uhitaji wa ziada kucheza kama beki, nacheza kama beki wa kati.
Wakati tunaanza msimu huu ulicheza vizuri sana mechi ya dabi ya Simba na Yanga. Hebu tuambie joto la ile mechi ilikuwaje katika first touch yako kwenye mechi kubwa kama ile?
Mimi siamini kama kwenye kuna kuwa na pressure, kwa sababu kama mchezaji tushacheza mechi nyingi nyingi sana, afu tumeshindana sana. Kwa hiyo cha msingi tu mwalimu anapokupa nafasi inabidi uitumie. Kwa hiyo kama mwalimu kwa muamini kakupa nafasi, inabidi pia wewe ujiamini. Kwa hiyo mimi kama mchezaji ilikuwa ni kuhakikisha tunapambana kutimiza kile ambacho klabu ilikuwa inahitaji kwa mchezo husika. Kwa hiyo hicho ndio kilikuwa cha muhimu kwenye mechi ile.
Kitu gani ambacho ni kama kumbukumbu ambayo haitasahaulika kwenye maisha yako ya soka?
Itategemea sasa hapo kumbukumbu mbaya au kumbukumbu nzuri. Kumbukumbu nzuri nadhani ni kwa mara kwanza kucheza ligi kuu ya Tanzania. Ndio nadhani ndio kumbukumbu nzuri.
Dhidi ya timu?
Ilikuwa mechi yangu ya kwanza nadhani nimecheza na Kagera. Ilikuwa Mbeya City na Kagera pale Kaitaba, ndio ilikuwa mechi yangu ya kwanza. 2020, msimu wa 2021 22. Ndio kumbukumbu yangu nzuri. Na nzuri zaidi ni ile mechi ya kwanza nimecheza nikiwa na timu ya Taifa Stars pale kwa Mkapa. Kwa hiyo na hiyo pia ni kumbukumbu kubwa na nzuri sana kwenye maisha yangu. Lakini Lakini upande wa kumbukumbu mbaya ni majeraha niliyapata kipindi ninacheza Malawi. Kwa hiyo yaliniweka nje muda mrefu. Kwa hiyo ni kumbukumbu mbaya, yani ni experience kubwa ambayo nishawahi kuipata mbaya. Kwa hiyo yeah, ndio hivyo.
Ilikuja swala la Azizi ni Mtanzania, Malawi, Mtanzania, Malawi. Hii ikoje?
Hii nadhani, lakini watu wengi ambao tumekuwa nao wananifahamu. Mimi nimezaliwa Kyela. Nimezaliwa Kyela, kata ya Lusungo, kijiji cha Lukwego. Kwa hiyo katika utafutaji ujue maisha yanakupeleka yanakohitaji au sio wewe unakotaka. Kwa hiyo mimi nimeenda Malawi 2010 kuanzia 2018 nadhani. Nimecheza msimu wa kwanza. Msimu wa pili ndo nikasajiliwa na wale Bullets. Lakini kipindi kile mimi naenda kule sina kitambulisho chochote cha Tanzania. So ikawa ngumu kusema kwamba usajiliwe kama foreigner na huna kitambulisho. Kwa hiyo ikawa ni ile ngumu kukataa kwa sababu ushaingia nchi ya watu. Kwa hiyo ndio hivyo. So ndo nikacheza, nadhani nikacheza kama nusu msimu hivi. Sana hivyo. Nimecheza ule nusu msimu, wale washikaji kwa sababu nilikuwa nishasajiliwa kama mchezaji wa kule. Basi nikapata call up ya under 20 ya Malawi. Kwa hiyo nilivyochezaga ile ndo kidogo iliniletea matatizo. Kuonekana kama mimi si Mtanzania.
Ilikuwaje? Imeishaje?
Nadhani ishaisha. Lakini hapo katikati kidogo iliniletea matatizo. Kwa sababu ilitakiwa nitoe maelezo kwamba yani ni kipindi cha kutoka 2021 mpaka 24, 24, 23, 23 nilihamahama vipi kutoka Malawi kuja Tanzania.
Naelezwa kwamba FIFA ndio alikuwa na kuhoja ya mambo.
Yes. Na nimeshamalizana nao, tuliwatumia email, walinitumia email na pia nikawajibu. Kwa hiyo iko sawa na yeah.
Ilikupa pressure aina gani hii situation?
Haijanipa pressure lakini imeninyima fursa. So pressure imeninyima fursa kwa sababu kama mchezaji unakuwa na ndoto ya kucheza Stars na ukiitwa pia unajua inakuwa ni kitu kikubwa ambacho kinakuwa yeah, kwa hiyo inakuongezea kitu kwenye career yako.
Wakati ambao umeitwa Stars.
Kwa hiyo usipokipata sasa inakuwa huzuni. Si unajua kama mchezaji, kwa sababu tunavyocheza ukipata call up ya timu ya taifa kidogo inakupa motisha kwamba kumbe kazi yako inaonekana. Kwa hiyo pia hata kwenye career pia inakuongezea CV kubwa. Yeah.
Urahisi wa kulimaliza hili ilikuwaje? Ni federation walizungumza na FIFA baada ya wewe kutoa maelezo au ilikuwaje?
Yes, kwa sababu ile mwaka jana ile tulienda